Mambo vipi mtazamaji wa Father Media, tumerejea tena ili kukuletea habari zote zenye kuelimisha na zinazogusa jamii kwa ujumla, bila kusahau habari za kimichezo, burudani. E bwana, mimi nikwambie tu Father Media ndio sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata habari zote zenye ukweli na uhakika. E bwana, mimi nikwambie leo tumekuletea story ya DJ. Unaweza ukaotea ni DJ gani huyu bwana? Tunamletea DJ wa motomoto kabisa anayefahamika kwa jina la DJ 7 Worldwide. E bwana, tunajua kama kati ya DJ 7 na Harmonize kuna tafaruku kubwa sana iliyotokea. E bwana, sasa tunaona kama vile bado DJ 7 inamsumbua sana katika akili yake. Tunaona kwamba DJ 7 ameandika kwamba tunajua kuishi pamoja kwenye umaskini, lakini hatujui kuishi pamoja kwenye mafanikio. Hata kama tulipita pamoja kwenye shida na matatizo, vikwazo kuelekea kwenye hayo mafanikio. Anakuambia people react different when they are on top. Unaweza kusacrifice maisha yako ukijua mwanangu akishinda tumeshinda wote, ila mafanikio yakija yanatumika kama fimbo ya kukuchapia. Huyu jamaa anaonekana ameongea maneno machungu sana na alomtouch sana bwana, mpaka anaongea hivi jua kabisa leo neno ya mambo yamemtouch, yamemgusa kweli kweli. Sasa bwana, kama ulivyosikia amekwambia kwamba kwa ajili ya mtu mwingine sio kitu kidogo, lakini naye kaongea ikionyesha ilhali kwamba imemuuma zaidi. Anakuambia unaweza kusacrifice maisha yako ukijua mwanangu akishinda tumeshinda wote, ila mafanikio yakija yanatumika kama fimbo ya kukuchapia. I say, anakuambia that's why people separate when they are on top, hadi kwenye ndoa. E bwana, huyu jamaa kaongea key points sana, anakuambia that's why people separate when they are on top, hadi kwenye ndoa. I say, e bwana, mimi nikwambie tu nilikuletea mastori yote ya leo ni mimi Sabitina Ali na hii ni Father Media.